Rigathi Gachagua joining hands with the Coast region, the Mijikenda leaders.
Kaya kaya. Kaya kaya. Mizichenda bawa. Kaya kaya.
In general, the Mijikenda people, they have decided to vote.
Is one term.
Yeah, they have decided to come together and say that we want to join Gachagua and the opposition leaders for this one-term movement.
Nasema ni siku muhimu kwa sababu twamshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko hapa kutoka jamii ya ndugu zetu wa Mlima.
Unajua, in the last, I think, 2 weeks amekuwa pale Wamunyoro akifanya consultation nini nini. Sasa akasema alipata wito kutoka kwa wazee wa Coast, wa Mijikenda.
Wa Mijikenda. Makuzo.
Asante sana. Kaya kaya. Kaya. Kaya kaya. Kaya. Mimi nilikuwa pale Wamunyoro na nikapata mwaliko wa my cousins wakiniambia nije tuongee kama familia.
Mijikenda vile inasemekana wameamua wanaungana na Rigathi na the United Opposition kuhakikisha kwamba the one term movement inaendelea mwanzo mwisho.
For sure.
Tunasema na ndugu zetu wa kutoka kwa Mlima, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wote hao, wa Tharaka, wote tumekubali na tunatembea pamoja na wao.
But the question is, is Rigathi Gachagua going to be successful to move this one term movement to 2027, considering kwamba ataenda kulock the Coast region ambao sasa tunajua imekuwa ya baba all those time? Sahii amekuja anataka kuilock aichukue.
Na hata kama nilikuwa nimewacha kazi yote nifanye mazungumzo pale Wamunyoro, ukisikia jamii yako, familia yako iko na kilio, unakimbia kuja kusemezana na familia yako.
Tukizingatia for now kuna ile battle yenye inaendelea pale ODM. So I think hiyo wanaweza itumia kama opportunity juu pale sasa wako stable.
For sure.
These people are trying to nod into the government, to the current regime.
Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais Ruto, jimbo la Pwani zima tumeamua kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi?
For the longest time, the people of the coast have had a problem with watu wa, sitaki kusema watu wa bara. I want to say specifically wanakuwa na shida na watu wa pale mlimani.
Watu wa pale mlimani. Yeah.
Hassan Omar alisimama kama mwanaume akajaribu kutetea wapwani. Wamekuwa isolated for very long time, lakini kuna vinyangarika kutoka eneo fulani wanamkashifu eti Hassan Omar alijaribu kwa isolate jamii moja.
Sijui kama ni uvumi ama it's true.
Inaweza kuwa tu ni uvumi.
But kuna mtu alifanya the people from the coast wahisi kana kwamba people from the mountain si watu wazuri ama ni watu walikuja kuwaumiza ama kuwaonea ama kuchukua vitu vyao.
Si watu wazuri.
So there's that, eh? And for a very long time the opposition, and this being ODM and Raila Odinga, walikuwa wanatumia hiyo kitu kupata kura za Wacoast.
Za Wacoast.
Hiyo ndio kitu ulikuwa unaona Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania sana, mpwani apate haki yake ya ardhi.
My problem with that narrative ilikuwa mimi sidhani kuna mtu yoyote from mlimani alikuja akachukua mashamba ya Wacoast. What I think used to happen is a free buy, inaitangwaje, willing seller, willing buy. Unaelewa? But utakuja kurealize that same formula was used in Rift Valley, where people from the mountain walienda pale wakanunua mashamba na wakaya occupy. Lakini wale watu ambao wameuza mashamba, baadaye wanasema, "Ah, mbona wajamaa wamekuja wengi, tumeuzia mashamba wetu, watu wamechukua."
Wale wenyeji Wametukalia sana huku.
You understand? So they used the 2007 post election violence to take back those shambas.
Election, yeah.
Watu wengi sana wa kutoka pale mlimani walikuwa displaced nayo.
Wakafukuzwa.
2008 was the year Kenyans went through their nation's darkest hour since independence. By the end of the year, more than 1,000 Kenyans had lost their lives and half a million their homes in the violence that erupted soon after the general election of December 2007.
Let's come back to Coast. There's that narrative, and every leader huwa anatumia hiyo narrative kuchukua kura zao, kuambia tukirudi tunawapea mashamba yenu, which is a lie.
Tunawapea mashamba yenu.
Because huwezi kuja utoe mtu mwenye alinunua shamba umuondoe.
Umuondoe, yeah.
Unaelewa, which is a lie. Now, what is interesting for me, najiuliza, na labda utanisaidia kwa sababu ndugu yangu wewe pia ni kama mtu wa Coast kidogo. Najiuliza, wakati Gachagua atakuja hapa, nataka first of all we try and go through the narrative yenye anaweza tumia kupata kura za wa Coast. Maanake watu wa Coast tayari wanajua wewe, wanamwangalia yeye kama mtu mwenye ana represent watu wenye wamechukua mashamba yao.
Wanamwangalia yeye. Yao, yeah. Sasa ni kama ni mtu amekuja kuwafinya zaidi vile wengine wanaweza ichukulia.
You okay? You know? So mi najiuliza, nini ambacho Gachagua unadhani anaweza kuja awaambie watu wa Coast mpaka wamkubali?
Tumekuwa na mazungumzo ya faragha, mazungumzo ya maana sana, na hawa cousins wangu wamenieleza kama vile mimi najuavyo ya kwamba wamepata matatizo mengi sana hapa katika eneo la Pwani.
Mambo ya mashamba, kitu anaweza fanya labda ni kutoa title deeds.
Title deeds.
Most of the lands huku Coast hazina title deeds.
Hazina title deeds.
Na hiyo ndio I think itakuwa kitu cha kwanza kuonyesha kwamba ni kithibitisho cha mtu wa kwamba shamba ni yake.
Tumezungumza pia mambo ya ranches ambaye imevamiwa na serikali ya William Ruto, ambaye inachukuliwa kiholela na wakaaji hawana la kufanya.
Niko na swali. Kuna hii narrative yenye Rigathi Gachagua anapenda kutumia ya cousins. So essentially cousins ni Bantus. And hao ndio wanaita cousins.
Cousins, yeah.
Ndio maana akienda pale Ukambani atasema cousins.
Cousins.
Akienda Coast atasema cousins.
Cousins, yeah.
Akienda kwa Waluhya atasema cousins.
Cousins, yeah.
Akienda kwa Wakisii atasema cousins. But akienda kwa Wamasai anasema mashemeji zetu. Hatumii cousins because those are Nilotes. You understand?
Yeah.
So you can understand he's trying to unite people under the umbrella of Bantus. So the question is, as a Coastarian, if Gachagua comes and tells you we need to unite under the banner of Bantus because we are one, essentially we are one. Hata Mkikuyu akiongea
Kuna maneno fulani pale unaweza
utayasikia kama Mgiriama, kama Mgiriama ukiongea
Labda tu ile kujibu ndio itakuwa shida.
Si ndio? Like kuna ile kuelewana. Do you feel like that would be an enough narrative? Hata kama si sana, lakini unadhani hiyo inaweza kuwa one of the steps yenye inaweza fanya asikike zaidi at the coast?
I think hiyo itakuwa vigumu na sidhani kama itakuwa vyema aitumie. Kwa sababu gani? Already this person is labeled as a tribal person. Sa akileta hiyo, labda kuna wale kidogo ambao wako Coast, labda ni watu ambao wangependa kumuunga lakini wako Coast. La akileta hiyo itakuwa amewatoa nje. Sa kuna some percentage ya voters tayari atakuwa amewatoa.
But that's not tribal though, because if you think about it, Bantu is not a tribe.
Yeah, it's not a tribe, but you are trying to exclude some ethnic, I think ethnic, naweza tumiaje?
Some ethnic group.
Utakuwa Utakuwa umewa exclude.
Like Cushites na Nilotes.
Sasa si unaona kutakuwa at least kutakuwa kuna mgogoro kidogo.
So we kivyako that doesn't sit well with you.
Yeah, it doesn't sit. But kitu atakuja nayo, I think the general agenda. Ajue tu watu wa Coast wanataka nini.
Wanataka mashamba, wanataka title deeds.
Yeah, title deeds, mambo na blue economy.
Blue economy ni utalii wa, yani iwasaidie Bahari.
mambo na bahari, huku tu. Unajua hiyo ni kitu ambao wa Coast wengi wametegemea.
For sure.
Ukiangalia maisha ya Coast wengi wametegemea sana bahari, na labda ni bahari tu, vitu vingi, sababu tukisema Coast madini, labda mchanga.
Madini Ndo huo Mrima Hill, sio kuna madini.
Pia tumeongea mambo ya madini pale Mrima Hills na pahali kwingineko ambaye iko na madini ambaye Mwenyezi Mungu alitunukia wakaaji hapa wajisaidie nayo bila kuwalipisha.
The moment umenipromise kitu nataka na umeniambia ukinifanyia hivi nitafanya hivi, na unajua we you are a different person, you haven't promised before kama wale wengine. Unajua kuna wale wengine walikuja wamepromise, saa watu wamechoka.
For sure.
We want to change. Tumejaribu na wewe tumeshindwa, tumejaribu na wewe tumeshindwa, but sasa tumekuja na pia tumeona you have that good agenda, kwa sababu the current regime is somehow suffocating the people of Coast.
Bandari ya Mombasa ambaye ndio nasaidia wakaaji wa pwani, hasa hawa Mijikenda, imenyakuliwa na familia moja, na saa hii tunaongea inaendelea kuuzwa. Kwa hivyo hii jamii inahangaika sana.
Hawa ni watu watatu, kuna Gachagua, kuna Kalonzo, Kuna Matiang'i.
Kalonzo, Matiang'i. Hao ndo main, hao wengine ni mchezo.
Hao ndo main. I think hawa ni watu ambao Wakikaa tu pamoja na waamue wachukue mtu mmoja, Rigathi akuwe ameshika Coast na ameshika mlima, I think itakuwa a very Yeah, itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi.
Na kuanzia sasa safari ya kukomboa Kenya imeanza kirasmi, na watu ya pwani, watu ya Mijikenda wako ndani kabisa ya hii safari, ndio tutafute serikali pamoja.
Joho, Kingi, hao ndo kama wako na sauti sana na Aisha Jumwa.
Hao ndo Na Aisha Jumwa.
So these three are against Rigathi Gachagua and his politics.
Mimi nataka nikwambie Riggy G, wewe umeulizwa maswali ya uwizi sugu ulioibia marehemu ndugu yako.
Do you think the position from Joho and his friends will be too much for Rigathi Gachagua to penetrate?
I think the ground has a very big percentage to make this successful.
Oh.
Huku chini ndio watu wanataka Watu wanafaa kuamua.
Watu wanadai Rigathi.
Kwa sababu gani? Tukiangalia pale ODM kama vile tumesema, hawa jamaa sahii tuseme wameingia serikali. With the kuondoka kwa baba, tumeona ODM ikiumba.
ODM is going to be extinct. So far, it is quite clear. It is on its sunset days.
Kitu ambacho watu wa Coast sahii wamekataa ni labda ule uongo ambao wamekuwa wakiuziwa kila
Conmanship, political conmanship.
Hiyo ndio kitu wamekataa, ndio maana wameamua kujiunga kuhakikisha kwamba wanatoa huu jamaa, walete mtu mwingine ambaye labda wanadhani wako na matumaini naye. Labda kitu the opposition wafanye ama the current regime wafanye, kina Joho, akina Kingi, unajua Kingi pia ni kingpin wa Kilifi. Kitu Labda watafanya labda ni kutumia pesa ambayo sidhani kama ita make sense.
Wa Coast.
Pesa watu watakula.
Pesa nayo lazima watamwaga.
Na pesa watu watakula na waishie. Unajua Linda Mwananchi bado tuko opposition.
And the opposition bado.
Mombasa oye! Tononoka oye!
Ukifactor in Linda Mwananchi, you realize kwamba mtu kama Sifuna na Babu, these are people that wamekuwa wanazunguka na baba. So hata watu wa Coast ni rahisi zaidi waweze kuwasikiza kwa sababu they are familiar faces. So I can see how the Coast might eventually just join the opposition and stay there, kwa sababu kitu unafaa kujua ni kwamba one of William Ruto's biggest ambitions ni kutake over base zote zilikuwa za baba, akianza Nyanza, Northeastern, Masai Na Coast.
mpaka Coast.
Coast sana.
Na unajua Coast hii nayo imekuwa tu base ya baba. Hii imekuwa tu ODM oriented.
So we wish him all the best. We will be seeing, tutakuwa tunaangalia kitu it happen. But mi vitu najua, sasa amekuja Coast mara mbili and both of them were good rallies. Watu walitokea vizuri.
Watu wameipokea vizuri.
Yeah, so I think na vile sahii bado Rigathi anaenda akitengeneza image yake, he's appearing more national every time.
Ana rebrand vile
I feel like itakuwa kitu yenye watu wanaweza end up kumuaccept.